Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Upande wa pili, huko katika makanisa waumini wengi tayari wamejengwa tangu wakiwa wadogo kuwasikiliza viongozi wao. Akizungumza baba askofu wanatii, wanakuwa watiifu, na ndio maana matamko yao yanakuwa yana uzito. Kwa Waislamu kila mmoja ataka kusema, kila mmoja baba, na hakuna wa kusikilizwa. Wasikilizeni viongozi wenu wa dini wanaowaambia maneno wanaowaambia kutoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio kila anayevaa kanzu na kofia akazungumza kwa jina la Uislamu au shekhe. Nakumbuka miaka ya nyuma vijana wengi walikuwa bado wadogo, pengine hata mimi nilikuwa bado kijana mdogo, lakini nakumbuka palitokea jambo fulani kule Mwanza ambayo si zuri. Wakati ule ilikuwa mufti ni Sheikh Hemed bin Juma. Sasa kuna jambo lilitokea, akalitolea maelezo. Kuna baadhi ya wanaharakati wakaanza kumkosoa Sheikh Hemed bin Juma. Wao wamesimama jina kwamba na wao pia mashekhe, kama yeye ni shekhe na sisi shekhe. Kuna mmoja akasema, sasa wewe shekhe utakubali vipi watu wanachoma Qur'ani, Qur'ani inachomwa, wewe shehe vipi? Hemed bin Juma rahimahullahu ta'ala alikuwa ni mtu mmoja mtaratibu hata kwenye kuzungumza. Asema sasa jamani, manake wanamuita yule askofu, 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 yani Sheikh Hemed bin Juma, wewe ni askofu sio shehe, wewe unakurudia Qur'ani ichomwe. Sasa asema jamani, Waislamu wale waniita mimi askofu, lakini yule ile Qur'ani yenyewe haiwezi kuitamka, asema Qur'an au Qur'an. Sasa mimi na yeye nani askofu? Mimi na yeye nani askofu? Nani alikumbuka jambo hilo? Lilitokea hili jambo. Yeye ndio anastahili kuitwa askofu kwa sababu hiyo Qur'ani yenyewe sio kwamba asome jina hawezi kulitamka. Na ndio mashehe wengi huitwa mashehe, hawezi kusema Qur'an, hawezi, au hizo aya za Qur'an hawezi kuzitamka. Atasema mwanzo mpaka mwisho, hatoi aya hata moja, maneno makavu tu. Kazi kunukuu huku, gazeti ile, kitabu kile, na yule, hatoi aya hata moja kwa sababu hana uwezo. Sasa si kila anayesimama akazungumza kwa niaba ya Waislamu awa shekhe. Lakini nachowaambia mimi, jengeni heshima kwa maulama na mashaikhi wa dini wanaolingania kwenye haki, na yale maneno ya haki wanayozungumza yapatilizeni. Mkichekecha kwamba hakutoka katika misingi ya dini, sisi tunajua Qur'an, tunajua Sunna, walillahi alhamd, haya maneno ya sawa, na ni maadamu yamethibiti ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ni aya za Qur'an, sisi tuchukua, tubeba, tuyafanyie kazi hayo.